Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu tukielekea ukingoni mwa taarifa za leo. Msafara wa MPESA Sokoni umetua rasmi hapa Nairobi, ukitikisa jiji kwa shamrashamra za maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za MPESA nchini. Kampuni ya Safaricom iko ziarani kukutana na wateja wake katika maadhimisho haya ya kipekee. Mwandishi wetu Steve Shitera amekuwa akifuatana na msafara huo na hii hapa taarifa yake.
Mbwembwe zilisheheni katika uzinduzi wa msafara wa MPESA Sokoni katika ukanda wa Nairobi mtaani Kibra. Kampuni ya Safaricom ikitifua kivumbi kusherehekea mafanikio ya huduma za MPESA tangu kuanzishwa kwake mwaka 2007.
We commit that we'll continue giving you life-transforming products. We are not just doing the caravan, we have other activities. Like tomorrow we'll be meeting with business people, what we are calling Sapphire at Strathmore, where we will be educating small and medium business people on digital and financial literacy.
Jamani, mmekuja kwa wingi, asanteni sana.
Msafara huu ulikuwa na ujumbe wa hamasisho ukiongozwa na watangazaji wa Radio Citizen na Inooro FM, ukileta huduma na burudani za MPESA.
Manake katika kusherehekea miaka 18, MPESA inaleta zawadi kochokocho. Pia ni nafuu kwa wafanyabiashara, manake wanapata kufunzwa, wanapata kuelimishwa. Kuna mikopo mbalimbali ambayo huwa inatoka kwa wale ambao wanatumia huduma za MPESA, na kwa hiyo inakuwa pia ni afueni kwa wafanyabiashara wengi.
Msafara ulizuru Kibra, Waithaka, Limuru na kufunga shughuli Wangige, huku Safaricom ikisherehekea wateja wake milioni 50 wanaotumia huduma za Safaricom kote nchini. Kesho msafara utaelekea maeneo ya Kiambu na Ruiru. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Wangige, Kiambu.